Zaidi ya abiria 400 waliokuwa wakitarajia kusafiri kuelekea katika kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza wamejikuta wakihairisha safari baada ya mamlaka ya vyombo vya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kuizuia meli ya MV Nyehunge isiendelee na safari zake. Tupate taarifa zaidi.
Hebu imagine mimi ningekuwa sina ndugu hapa Mwanza, ningeenda wapi au ningelala wapi? Na ni mwanafunzi.
Wakizungumza na Channel 10 jijini Mwanza, baadhi ya abiria wamesema kitendo cha meli hiyo kuzuiwa kutoendelea na safari zake kimewaweka kwenye wakati mgumu kutokana na kisiwa hicho kwa sasa kutokuwa na meli yoyote inayotoa huduma.
Walifaa watoe taarifa mapema, hata siku moja kabla ya. Kwa sababu gani? Mwingine unakuta nauli ana hiyo hiyo ya leo ya kuvuka kutoka hapa kwenda kule anakoelekea Ukerewe, ana pesa nyingine ya kwenda kulala hata gesti, hata pesa ya kula. Kwa hiyo inakuwa ni mateso.
Bado hatujalipa, tulikuwa tunataka kulipa, lakini tunakuta kwamba ofisi zote zimeshafungwa na wahusika wakubwa wako huku wanazunguka zunguka. Ikabidi tuwafuate tuwaulize kwamba vipi, mna mpango gani wa kwenda? Wanasema wataenda kesho, lakini sababu maalum ya meli kutokwenda hatujui, wanasema ziko kwenye matengenezo, basi tukanyamaza.
Abiria hao wamejikuta wakikabiliwa na adha hiyo bila kufahamu hatima ya usafiri mbadala kwa sasa baada ya meli nyingine ya serikali ya MV Clarias kusimamishwa kwa ajili ya matengenezo.
Upande wangu mimi naona hawajatutendea haki, kwa sababu ukiangalia kama mimi nimetoka safari ya mbali sana, nimetokea Dar toka majuzi, sijalala na mtoto, tumelala njiani na kuja hapa na kuta eti usafiri hamna. Kiukweli imeniuma sana, alafu pili sio vizuri, hawajatutendea. Naomba tu watufanyie utaratibu tuweze
Sasa nimefika hapa sina pesa ya kulala, mizigo sijui nitatunza wapi. Kwa hiyo ni adha ambayo kwa kweli nimeipata. Ukiangalia kutoka hapa kwenda Bunda ni mbali, hauwezi. Mtu mwingine amekuja hapa na nyanya, na nyanya zinaharibika, ana cabbage, cabbage zinaharibika, atakaa na hizo cabbage zitaharibikia hapa.
Kutokana na adha hiyo, Channel 10 imebisha hodi katika ofisi za SUMATRA mkoa wa Mwanza ili kufahamu sababu za meli hiyo kusimamishwa, ambapo afisa mwandamizi wa mamlaka hiyo Iroga Nation akaeleza sababu zinazodaiwa kuisimamisha meli hiyo.
Meli ina vibration kubwa. Sasa kutokana na hiyo hali na kwa kujiridhisha kwamba kweli ina vibration, inaweza kusababisha usalama wa abiria na meli yenyewe kuweza kuzama. Kwa hiyo tukaona ni bora meli ikasimama ili kama kampuni husika waweze kujiridhisha tatizo la hiyo mtikisiko ambao inaonekana mtikisiko ni mkubwa sana na maji yanaweza kuwa yanaingia kupitia kwenye huo mtikisiko.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.